Katika idara ya uhamiaji inayochapisha pasipoti za usafiri na kuahidi kupambana na maafisa hao. Vilevile, Kindiki ameweka bayana kuwa wizara inapania kufungua vizuizi kote nchini almaarufu roadblocks na kuwaweka maafisa wa polisi wanaoshika doria. Stanley Lugaria na tathmini zaidi.
Waziri wa usalama akifika mbele ya kamati tofauti za bunge Alhamisi kuelezea mustakabali wa usalama na utendakazi katika idara husika chini ya wizara anayoiongoza, amekiri mbele ya kamati husika utepetevu wa utendakazi katika idara ya uhamiaji yenye makao yake makuu katika jumba la Nyayo na kulitaja kama eneo linalokithiri kashfa na ufisadi linalopaswa kuchunguzwa na kuadhibu wahusika.
We have a problem of corrupt police officers, corrupt immigration officers. I have received a lot of complaints. The president has received complaints even from his counterparts outside this country that as a country we have elements within the public service who are corrupt.
Kindiki ameahidi kurekebisha mashine ya kuchapisha pasipoti huku akisisitiza kuwa shughuli hiyo ya kutoa pasipoti ingali inaendelea.
We are still having a passport backlog. We had hoped that we'll clear it by July. Until now, we have a backlog of about 58,000, and we are printing about 5,000 passports per day, 2,500 in the day, 2,500 in the night. We will clear that backlog and we will turn, while the ID might take up to 21 days because of maybe special security procedures, the passport must take 7 days.
Aidha, Waziri Kindiki amesema kwamba Wizara ya Usalama inapania kuondoa vizuizi kote nchini kufikia Novemba 1 kufuatia amri ya rais kutaka kuondolewa kwa vizuizi hivyo barabarani almaarufu roadblocks.
As a policy, Honorable Chair and Honorable Members, we have eliminated, the government has eliminated roadblocks across the country, and they are only erected on a needs basis. We are eventually going to get rid of all roadblocks of whatever nature by 1st of November. And the purpose of this National Northern Corridor Transit Patrol Unit, which is established by the Traffic Department of the Kenya Police Service, is to ensure that the motor vehicles that are ferrying goods through our country, but within the East African community space, that these vehicles first are secure.
Kindiki amesema wizara itaongeza maafisa wa usalama ili kudhibiti visa vya utovu wa usalama maeneo ya kaskazini mwa taifa.
Depends on the threats. Baringo people have died every day. Laikipia the same. Samburu, as late as last week, we lost one person. So we will provide all communities that are experiencing unique threats with supplementary protection through NPRs based on the levels of threat.
Akifika mbele ya kamati ya usalama wa ndani, Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ameweza kuashiria kwamba wizara imerejesha zaidi ya mifugo asilimia 78 walioibwa na kwamba inapania kuongeza idadi hii kwa kuajiri maafisa zaidi wanaoshika doria katika sehemu husika. Stanley Lugaria, Look Up TV.
Naam, asante.